Then there's no peace in our country.
Nakwambia sasa Raila Amolo Odinga ndo amerealize William Ruto government yake imekuwa worse. Imekuwa worse yani, sio government tena. Nilikuwa nakwambia kwamba guys, kuna wakati Junet Mohamed, unajua kuna zile speeches za Junet Mohamed wakati ambapo huwa anazimake, then make sure huwa unafuatilia zaidi. Huyu Junet Mohamed, kumbuka kuna speech alimake referring William Samoei Arap Ruto kwamba iwapo huyu jamaa atachukua tu hii mamlaka hivi from Uhuru Muigai Kenyatta, then huyu jamaa atahangaisha Wakenya. Wakenya watapitia mazito. And believe me or not guys, venye tunaongea saizi Wakenya wanapitia mazito. Unaona watu wangu, Wakenya wanapitia mazito zaidi. Na ndio sasa I want you to listen to this speech ya Junet Mohamed. Even Raila Amolo Odinga amesha realize. So what Raila Odinga is trying to do now, Raila Odinga amejaribu kubuy time. He's waiting William Ruto. 2026 Raila Odinga is going to exit broad-based government, leaving William Ruto in dilemma. Acha nikuambie ukweli. Saizi Raila Odinga anataka tu amani kuje tu, kwani kutulie tu kidogo. But the only thing Raila Odinga sha realize ni ku make sure ana toka kwa hii government ya William Ruto, is either atajoin Fred Matiang'i ama pia simama kama a presidential candidate. Unaona watu wangu, in 2027, because walikuwa wanatuambia kwamba wao pia wanaweza produce a presidential candidate kwa hiyo ODM party. Unaona watu wangu. So guys, I want you to listen to Junet Mohamed. Ndio tutakuja kurealize ya kwamba kitu na ambacho Junet Mohamed alikuwa anazungumza kimetimia sasa. And even themselves washa realize. And that's why unaona Junet Mohamed begging Raila Amolo Odinga to get out in a secret way, to get out from broad-based government, because Wakenya wanalaumu broad-based.
Hawa wanataka kutengeneza serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda, serikali ya wachuuzi. Juzi mumesikia wamekuja pamoja na wadosi, si muliona? Amekuja na Musalia Mudavadi, amekuja na Wetangula. Sasa hawa ndio watu wa bodaboda na wa mama mboga, na wakaandikishana ya kwamba Musalia anakuwa chief minister. Sijui mimi nilijua chief ni allocation peke yake. Sasa ndio nimesikia kitu naitwa chief minister, na mwingine akatupiwa kitu ndogo kama kuku. Kwa hiyo maandishi mumeona nyinyi, mumeona mtu ya Nyandarua. Kwa hiyo maandishi mumeona jina ya mtu ya Nyandarua, mumeona jina ya mama mboga hapo, mumeona jina ya mtu ya bodaboda, mumeona bei ya maziwa, umeona bei ya kahawa, umeona bei ya majani chai. Si ilikuwa maelewano ya wadosi kugawa mamlaka. Wakati baba na President Uhuru Kenyatta walileta BBI ili isaidie watu ya hapa, ili lete hapa kitu ambaye inaitwa one man one vote one shilling. Si namna hiyo? Si baba na wacha vuvuzela tungoje kidogo. Maneno hii ni muhimu. Mimi nasema wakati baba na Uhuru walilete BBI na wakalete mambo ya kusaidia watu ya hapa ya one man one vote one shilling, nani alipinga? Nani alipinga? Nani alipinga? Wakati baba na President Uhuru wamelete mambo ya representation ya kuongeza constituencies kwa watu ambaye wako wengi katika nchi yetu, nani alipinga? Nani alipinga? Wakati baba na President Uhuru walikuwa wamelete BBI ili inclusivity ipatikane katika nchi yetu, kila mtu wa Kenya wakuje pamoja ili waungane wakuwe pamoja, nani alipinga? Nani alipinga? Wakati anapinga amesema ya kwamba hawa watu wamekuja wanataka kubadilisha katiba, wanataka kugawa vyeo na mamlaka. Sasa nani anagawa vyeo na mamlaka sahi? Nani amegawana na Mudavadi na Wetangula? Ni baba ama ni Uhuru? Nani amegawana na hawa? Huyo kama iko mtu mwongo hapa Kenya, mwongo namba moja ni nani? Mwongo namba moja ni nani? Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo la pili na ni ya mwisho, sitaki kuongea mingi, ya kwamba nchi yetu inahitaji heshima.
Nchi yetu inahitaji, na kama unataka kuheshimu nchi lazima uheshimu kiongozi ya nchi. Na kiongozi ya nchi ni nani? Kiongozi ya nchi ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Kama wewe huyu ni rafiki, president ni rafiki yangu, ati mimi ni mtu yake ya mkono, unaenda hapa Kirinyaga Wang'uru Stadium na mchana peupe unatusi president vile nimeona Ruto anatusi president. Je, huyu ni ungwana? Je, huyu ni ungwana? Shame on him. Shetani ashindwe. Anatembea na Gachagua, anatembea na yule mwingine anaitwa nani, Ndindi Nyoro. Wale ndio wanatumia kutusi rais wa taifa, anatusi kiongozi wa nchi, na wewe unasema ni deputy president ya Kenya. Hiyo mtu inafaa aongeze nchi. Na kama anatusi rais saa hii na anamdhalilisha rais saa hii vile anafanya, kama rais bado wako katika uongozi, huyo mtu atafanyia nini rais akitoka kwa mamlaka? Sio mtu atakuja kumaliza nchi? Si ako na lengo mbaya? Si huyo mtu ako na mpango mbaya? Huyo ni shetani ambaye lazima mwaka wa 2022 tuchungane naye. Ile ya mwisho nataka kumaliza naye ni ya kwamba huyo mtu anatoa ahadi nyingi sana. Juzi nilisikia akiongea hapa Nyandarua ati anasema anapatia wamama na wafanyabiashara sijui bilioni 100. Wewe umekuwa deputy president mwaka 9, ulikuwa kwa serikali, kitu gani ilikuzuia kupatia hao wafanyabiashara hiyo 100 billion? Unafikiri Wakenya ni wajinga? Saa ile ambayo uko karibu kutoka ndio unasema nitawaletea bilioni 100. Na mtu ambaye ako katika ofisi ambaye ni deputy president hafai kutoa ahadi. Sana sana tena ahadi ya uongo. Inafaa afanye vitu ambaye anataka kufanya saa hii kama ako serikalini. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Mimi nataka tujihadhari na wanabii wa uongo ambaye wanajitokeza kila uchaguzi. Mtu kama huyo ni nabii wa uongo. Watu wa Nyandarua mkae chonjo, kuna fisi ameingia hapa Kenya, lazima tukae chonjo ili tujihadhari. Kwa kumaliza, wangapi hapa kwa kauli moja wameamua na tunaenda safari pamoja ya kupigia Raila Amolo Odinga kura? Tuone kwa mkono. Mimi sina.
Junet alisema kwamba huyu jamaa hawezi ongoza nchi. Huyu jamaa anapeanga promises. Unaona watu wangu, alikuwa anapeana promises even akiwa deputy president. Na hapo ndo Wakenya ungekuja kutambua huyu jamaa sio mtu ambaye anaweza rule nchi. Unaona watu wangu, and umesikia Junet akisema kwamba huyu jamaa anaweza hangaisha Rais Uhuru Muigai Kenyatta iwapo atachukua mamlaka. Na moments alichukua mamlaka akatumia Rigathi Gachagua ku attack nani? Uhuru Muigai Kenyatta immediately. Unaona watu wangu.